Inanisikitisha sana kwa kuona mchungaji wangu Mbarikiwa kufungwa kwa kosa ambalo sio lake. Wakati huo alifuatilia sana na serikali wenyewe ndio mmeshindwa kumsajilia.
Kwa hiki walichofanya kwa Mbarikiwa imenishangaza sana. Hiki walichokifanya kwa Mbarikiwa, nimeamini kweli utu hamna duniani. Itafika mahara ukimwangalia mtu kidogo anakufunga. Tumetafuta sana kujua Mbarikiwa amekosea nini. Zaidi ya yote hatujaona kosa lolote, bali tumeona maonezi makuu. Hii inashangaza sana.
Tunakokwenda
Tunakwenda wapi?
utu utapotea kabisa.
Kumbuka tulikotoka. Hata wewe ni mwanadamu, utakuja kutendewa tu.
Huku tunakokwenda
Hakuna mnyororo usiokatika,
utu utapotea kabisa.
na wewe utafanyiwa vile vile. Kwa haya walioyafanya kwa Mbarikiwa, imani yetu kwa viongozi imeondoka kabisa, kwa sababu ukitenda mema kama Mbarikiwa bado utaingia jela. Ukitenda mabaya utabaki uraiani, labda ukiwa ni kibaka au mwizi wa kuku, wewe ndiye utaingia jela. Lakini ukiwa mwizi mkubwa mkubwa, wewe bado utaendelea kunenepa mtaani. Hii inaumiza sana.
Tunakokwenda
Tunakokwenda
utu utapotea kabisa.
unakwisha kabisa. Awamu hii madaraka yanatumika vibaya sana. Mtu akiwa na fedha sana, huyo anaweza kunyanyasa mnyonge. Mnyonge hana haki tena, na mwenye haki.
Yaani